Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni kutumetea tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na ROMYJONS, Baba Levo, Diamond Platnumz na Mange Kimambi. ROMYJONS bana kutoka kurasa yake wa Instagram ameweza kuposti picha moja hapa safi kabisa. Ilikuwa ni siku ya juzi, siku ambayo alikuwa wanafanya listening part. Picha hizi ambazo Baba Levo alikuwepo. Unaona hapa kuna Baba Levo, kuna Idi Santos, Diamond Platnumz pamoja na ROMYJONS mwenyewe, Romeo kama Romeo. Sasa ROMYJONS bana akaposti hiyo picha safi kabisa, na kama ameandika caption aliyoandika imezua watu wamecheka sana, wamefurahia kwa sababu ROMYJONS ni mtu ambaye huwa ni mtu wa jokes, mtu wa utani, vitu kama vile. Sasa siku ya jana aliposti picha moja hapa ya Zuchu akiwa na ROMYJONS, akasema kwamba Shem, fanya kama unaangalia chini, yule mbea anakuja. Alafu Diamond akaja akacheka sana. Sasa leo tena kaposti picha ya Diamond na ROMYJONS, alafu akamwambia kwamba ROMYJONS anamwambia Diamond, Simba. ROMYJONS anamwambia Diamond, Simba zuga hivyo hivyo, Baba Levo ana chati na dada Mange. Simba, unamwona Baba Levo kashikilia simu. Zuga hivyo hivyo, Baba Levo ana chati na dada Mange. Baba Levo sasa hicho amekiandika baada ya ROMYJONS kwa ameandika kwamba zuga hivyo hivyo Diamond, Baba Levo yuko na chati na dada Mange. Baba Levo sasa hicho kwa anakiandika kwa dada Mange akasema kwamba Baba Levo akasema, dada Mange, nina habari ya moto. Zuchu achafua hali ya hewa. Utanipa shingapi? Afa kama kwamba ficha ID yangu. Lakini picha ya pili ni Baba Levo anaongea na simu. Akaja akamwambia kwamba Mange, pokea simu na wewe bana. Kwa maana yake hicho ndio ilichokuwa anakifanya Baba Levo kwenye hiyo picha. Picha inajielezea. ROMYJONS ameweza kuposti, anamwambia mdogo wake zuga hivyo hivyo. Baba Levo yupo anaongea anachati na Mange Kimambi. Lakini Baba Levo alichokuwa anakiandika kwa Mange Kimambi ni kwamba dada Mange, nina habari ya moto sana kuhusu Zuchu. Habari sio kwamba Zuchu achafua hali ya hewa. Je, unanipa shilingi ngapi? Nikupe hii habari lakini naomba unifichie jina langu, sio kanisema kwamba mimi ndo nimekuletea hii habari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kawa ROMYJONS kakiandika vile utani, lakini ndivyo zilivyo hizi issue. Unajua unakuta kuna taarifa zingine za ndani kabisa, alafu nashangaa zimepostiwa na mtu fulani. Kwa nani kazijua? Kwa unajikuta kuna watu wale wa karibu na labda marafiki zake na Wema Sepetu ambao wanajua kwamba Wema Sepetu anafanya hiki na hiki, wanaamua kumpost sema kwamba dada Mange, kuna taarifa 1 2 3, unanipa shilingi ngapi na mtu fulani, lakini nikitumia taarifa usinipe, usije kataja jina langu. Umeona vitu kama vile. Kwa hiyo Mange unakuta anapata taarifa kutoka watu wengi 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 sana, kwa sababu hata juzi kati hapa Mange Kimambi aliweza kusema kwamba aliweza kuongelea kwamba kuna mtu alimfuata DM akamwambia Mange Kimambi, hizo taarifa nani amekupatia? Akamwambia kwamba mimi siwezi hata, yani akamwambia kuna watu wengi sana ambao wanaletea taarifa na siwezi kumtaja aliyeniletea taarifa, hata kama unaniua, hata kama unanipiga risasi, siwezi kukubali nitoe siri ya mtu ambaye kaniletea umbea, maana yake nitakuwa naharibu kazi. Kwa hiyo kesho yake au baada ya siku ngapi nikisema kama mtu fulani ndo kaniletea umbea, maana yake kesho sitopata tena umbea kutoka kwa yule mtu. Kwa sababu bora nivumilie, uniue, lakini sio kumtaja yule ambaye ameniletea umbea. Sasa baada ya ROMYJONS kusema hivyo, unaona hapa mastaa wengi sana wamejitokeza hapa kwa ROMYJONS na kuja comment. Namuona hapa Wolper, lakini vile vile namuona hapa Shilole, Baba Levo mwenyewe, Juma Lokole na watu wengi wengi sana wakiwa wanamwambia kwamba yule mshikaji wewe ni hatari sana. Wolper Station akasema kwamba da, ila wewe ROMYJONS wewe sikuwezi. Shilole akamwambia kwamba we kaka, akacheka sana alafu akanyosha mikono, nimenyosha mikono. Huyu hapa Baba Levo akasema kwamba da, umeniweza sana mzee. Juma Lokole akacheka sana hapa. Lakini huyu hapa akaja sema kwamba tunataka aliyesema anaachia ngoma ya leo, mbona siku inaisha? Okay? Wasi kwamba umefichua siri kama mkubwa, umefichua siri ya kambi inavyokuaga. Inaonekana kabisa huwa mnapeana taarifa kwa njia hizo. Mnatuma taarifa kwa Mange Kimambi. Of course unajua kama hata mimi nina siri hapa, najua kwamba hii siri nikiitoa naweza nikapata hata 50,000. Mbona chapu tu mara moja? Yaani kwamba 50,000 hapa inaingia mimi kutoa tu siri kwamba Zuchu yuko hivi na hivi na picha hizi hapa nakutumia. Alafu nipe hela. Natuma tu, mbona fresh tu ndugu yangu. Sasa tufanyeje? Sinapata hela alafu mwisho wa siku nakwambia unifiche jina, utakutana habari kule mbele ya safari. Watajuana wenyewe kule. Wewe kwamba wewe ni mbuzi, vujisha sasa na connection za Zuchu pamoja na Mondi. Tunaisubiri kwa hamu sana.
Unasema kwamba ila Romy, akili zako unazijua wewe mwenyewe, warai nimecheka da, ila wewe sio mzima mwamba. Unasema kwamba Simba kama Simba. Unasema kama wewe ni mpuzi sana mzee baba, ila nimecheka mno. Unanifurahishaga sana Romy Jons, nafurahi sana. Wewe ni mtani tena mtani kweli. Huyu anasema kwamba Romy Jons wewe hujawahi kuwa na akili hata siku moja katika maisha yako. Kwamba Romy Jons amiliki akili yoyote. Nimecheka sana. Kwa hiyo unataka kutuambia taarifa zote za Mondi na Zuchu kwa Mange Kimambi zatoka kwa Baba Levo? Tuambie basi tujue, maana inaonekana pia Mange anajua ana taarifa nyingi sana za mastaa. Kwa hiyo sometimes unakuta kweli hao mastaa ndio wanakuwa wanazungukana wenyewe kwa wenyewe, kwamba nipe 50,000, nipe 100,000, kwamba hii story ni ya moto sana. Mimi nikikupatia wewe unapata wafuasi wengi. Kwa hiyo ukinipa 50,000 hapo hivi inatosha kabisa mimi nikikuletea habari hii, mambo yanaenda kama kawaida fresh. Unasema kwamba da, huyu kaka ni mchokozi jamani, sijawahi kuona. Wanasema kwamba fundi manyumba kajichomeka mwenyewe, kaingia kwenye familia ya kina Dangote. Wanasema yani Romy, yani wewe ni chizi kabisa, hujawahi kuwa na akili hata siku moja. Wanasema huyu kaka ni mchokozi jamani. Wanasema kwamba Simba, unyama mwingi sana mzee baba, na kuelewaga mno. Yani wewe ndio umekaa kisanii kuliko watu wengine hapa Tanzania. Watu wengi wanamsifia sana Diamond kwamba anajitahidi sana kuishi maisha ya kistar, kuishi muonekano pia wa kistar, yani kuonekana kama msanii, msanii, msanii kweli. Lakini wengine wanaambiwa wanajiachaniza mno, yani wanaonekana mtu wa kawaida. Yani wewe kama umeamua kuwa msanii basi kuwa msanii kweli, yani hadi muonekano kila kitu na maisha yako ya kisanii, na sio nakuwa unaonekana mara leo unaonekana msanii, kesho unaonekana mtu wa kawaida, inakuwa sound. Kwa sababu jamani, wewe kaka wewe nimekushindwa Romy Jons kabisa, Baba Levo anashindi kufanya hivyo, maana anaonekanaga mwamba na muhaho. Wasema Zuchu achafua hali ya hewa, kauli za Mange Kimambi hizo. Wasema huyu ndo Diamond ana ya, sema kwamba Zuchu achafua hali ya hewa, nimecheka sana kwa kweli. Wasema kwamba Romy Jons ye, tayari mno, nimekuelewa mamba. Wasema kwamba unajua Romy huyu Lamata huyu Lamata amesha kuharibu. Ila brother hongera sana, umebuni namna mpya ya kutuburudisha. Uko vizuri sana kaka. Nakupenda sana Romeo, kipenzi. Umejua sio kwamba umejua kunichekesha sana mzee baba, yani nimecheka hadi sio poa. Ila wewe haujawahi kumiliki akili kabisa hata siku moja. Ila poa tu, acha tufurahie maisha ndo haya haya. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Baada ya Romy Jons kuwa amepost hiyo picha ikimuonyesha yupo na pamoja na Mondi, Baba Levo, Eddy Santos, na kusema kwamba Baba Levo alikuwa anavujisha siri kwa Mange Kimambi kwamba ana connection, anamwambia sasa Mange kwamba utanipa shilingi ngapi, nina mchongo, Zuchu amechafua hali ya hewa, unanipa shilingi ngapi, vitu kama vile. Lakini ni jokes, ni utani. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini.